Ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu 2022 majira ya saa 1:30, saa 7:30 za mchana huko kwenye nyumba moja iliyopo kitongoji cha Kibugwe, kijiji cha Ibula, kata ya Kiwira, tarafa ya Ukukwe, wilaya ya Rungwe, mkoa huu wa Mbeya, iligundulika kuwepo kwa miili ya watu wanne wa familia moja ambao walifariki dunia ndani ya nyumba hiyo, na haikuweza kufahamika kwanza wako wapi hao wanandugu. Waliamini wale majirani waliamini kwamba kwa sababu ni kipindi cha shule kimefungwa na wao ni walimu, kwa hiyo wametembelea ndugu, kwa hiyo hawakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo milango ilikuwa imefungwa kwa ndani, lakini baadaye fikiri kulingana na kule kuoza sasa kwa binadamu kuanza kuharibika ndiko kuliko pelekea wananchi kufika pale na kuvunja nyumba, na baada ya kuvunja nyumba walikuta hiyo miili ya watu wanne wa familia moja ikiwa imeharibika vibaya sana. Na katika uchunguzi sasa ilibainika kwamba mwili mmojawapo ni wa Simon Oscar Mtambo, huyu ana umri wa miaka 41, ni mwalimu wa shule ya msingi Mbuja, na wa pili ni Fortunata George Abrahamu, huyu ana umri wa miaka 38, naye ni mwalimu wa shule ya msingi Ikuti. Huyu ni mke na mume, kwa maana Fortunata George Abrahamu pamoja na Simon Oscar Mtambo ni mtu na mke wake. Na watatu ni Oscar Simon Mtambo, huyu ni mtoto mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya msingi, shule ya sekondari ya Busokelo. Na wanne ni Florence Simon Mtambo, huyu ana umri wa miaka 9, ni mwanafunzi wa darasa la 4 shule ya msingi Ikuti. Chanzo cha tukio hili la kusikitisha ni kwamba bado kiini chake kinaendelea kuchunguzwa, na hapa ninavyosema tumechukua sampuli mbalimbali kwa ajili ya uchunguzi ili tuweze kupata kwanza wameuawa kwa kitu gani na tatizo ni nini. Lakini kwa taarifa za awali ni kwamba wanandugu na majirani wanasema kulikuwa na ugomvi kati ya baba na mama. Nafikiri ni kutokana na haya mahusiano ya kimapenzi na wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo nini kimetumika na kwa nini wamejiua, bado tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi. Lakini pia kuna tukio lingine ambalo limetokea katika halmashauri hiyo hiyo ya wilaya ya Busokelo ambalo ni ajali ya moto kuunguza bweni. Ni kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 mwezi wa 9 majira ya saa 1:40 saa 1:40 za usiku huko katika shule ya sekondari Mwakaleli iliyopo katika kata ya Ruteba, tarafa ya Busokelo, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, bweni la wasichana liitwalo Mwantimwa liliteketea kwa moto na kuunguza samani zote zilizokuwa ndani ya bweni hilo pamoja na vitu mbalimbali vya wanafunzi ikiwemo nguo, madaftari na vitu ambavyo wanavitumia. Bweni hilo lilikuwa linatumiwa na wanafunzi wapatao 136 likiwa na vitanda 68, na katika tukio hilo pesa taslimu za wanafunzi ambazo walikuwa wamejitunzia zilikuwa kama milioni 2,020,000. Kwa hiyo vitu ambavyo vimeteketea ni pamoja na fedha, madaftari, nguo mbalimbali za wanafunzi, zote hizi zikiwa na thamani ya shilingi milioni 32,027,500. Na viliungua vyote pamoja na mali za shule ambazo ni vitanda 68, magodoro 136 na unga wa sembe kilo 5,100, chumvi kilo 420, mchele kilo 840, sukari kilo 180, mafuta ya kupikia aina ya alizeti lita 420. Vyote hivi vilikuwa kwenye store ambayo iko karibu na bweni hilo la wanafunzi, na vyote viliweza kuteketea kwa moto. Kwa hiyo jumla ya thamani yote mpaka tunatoka kwenye eneo la tukio ni shilingi milioni 52,053,500. Kwa hiyo kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na uongozi wa shule pamoja na wananchi tuliweza kutaka kubaini sasa chanzo cha tukio hilo, na ndipo katika uchunguzi pamoja na taarifa za kiintelijensia tulizo nazo tuliweza kubaini kwamba kuna mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Jacqueline Charles, huyu ana umri wa miaka 14. Yeye alikwenda bwenini akiwa na kiberiti wakati wanafunzi wenzake wakiwa darasani wakiendelea na masomo ya jioni. Ndipo waliweza kuchoma moto godoro moja na kuondoka. Kwa vile mle ndani kulikuwa na mwanafunzi aliyekuwa amelala akijisikia vibaya, alikuwa anaumwa, basi aliweza kumuona huyu mwanafunzi, na ndipo kutokana na hali yake ya kushtuka na hali ile ya taharuki, kwa kipindi hicho hakuwa tayari kuongea kwa sababu watu wote walikuwa wamepotezana na walikuwa hawana mahali pa kulala. Kwa hiyo uchunguzi wa kina pia umeweza kuonyesha kwamba awali au siku za karibuni kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Salum Mohamed, huyo ana umri wa miaka 15, na yeye anashikiliwa kwa mahojiano kuhusiana na tukio hili, sababu hapo awali pia na yeye alijaribu kuchoma kwenye bweni kuchoma moto, lakini bahati nzuri alipo attempt waliweza kuzuia huo moto wa kuleta madhara. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tuna watuhumiwa wawili ambao tunaendelea kuwashikilia katika tukio hili na mahojiano makali yanaendelea dhidi yao ili kujua ni kwa nini aliamua kufanya hivi. Na pindi tutakapokamilisha, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa kulingana na taratibu tulizonazo kwenye nchi yetu, kwamba mtu anayefanya kosa kama hilo basi atafikishwa kwenye chombo cha sheria.